Artificial intelligence. Yale yale tena yanajirudia.
AI.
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 But it's not hardware that has white collar workers concerned. It's rapidly advancing software, since artificial intelligence is doing a lot more than finishing emails.
Ni kweli artificial intelligence inaweza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo amesema hapo inafanya, kama kumalizia email yako, kukupa majibu ya maswali unayoulizwa darasani, kukuandikia research paper yote unaweza ukaandika kwa artificial intelligence. Unaweza ukatumia artificial intelligence kuandika script ya movie nzima au series na ikakutolea na ikafanya vizuri sokoni. Lakini sio vitu vyote vya msingi artificial intelligence inaweza kufanya. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo ndivyo vitafanyika na artificial intelligence. Nakumbuka mwaka jana niliwahi kusema kwamba artificial intelligence kuchukua kazi zetu itachukua muda mrefu sana, au kuanza kufanya zile kazi za binadamu itachukua muda mrefu sana. Nadhani naweza nikatengua hiyo kauli na kusema kwamba tumefikia ile hatua ambayo artificial intelligence ina uwezo mkubwa, uwezo ambao hatukuifikiria kwamba ingeweza kufanya hivyo. Sasa hivi artificial intelligence ya ChatGPT ilipewa mtihani ambao binadamu wengi walipewa IQ test waifanye. Ilionekana ile artificial intelligence ilipata marks kubwa kuzidi binadamu, asilimia kubwa ya binadamu waliofanya ule ule mtihani ambao yenyewe ilipata marks 155. Sasa mpaka sasa hivi tuna artificial intelligence nyingi, hizi content generative artificial intelligence, content generative AI ambazo tunazitumia. Kuna zile ambazo tunazitumia kwa ajili ya kujibu maswali, kwa ajili ya maandishi, kwa ajili ya maneno kama hiyo ChatGPT ambao watu wengi wanaifahamu kazi yake inafanya vipi kazi. Unaweza ukaitumia ile kufanya assignments, unaweza ukaitumia ile kufanya research au kuandika movie na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tuna content generative artificial intelligence ambazo zinatengeneza picha. Hizo unaiambia itengeneze picha ya kitu fulani, unatoa description, kisha yenyewe inakutengenezea hiyo picha. Lakini pia tuna artificial intelligence za sauti ambazo ukizisikia zinaelekea kwenye uhalisia, kiasi kwamba ukichukua hivi vitu vyote ukiviunganisha, tunaweza tukasema kwamba itafika hatua ambayo mimi naweza nikaongea na usijue kama ni mimi nimezungumza.
Mimi ni Charles Vene, natokea Russia na niko hapa kutafuta nafasi za kazi.
Kwa hivyo kama hivyo ulivyosikia kwamba ni mimi mwenyewe nimeandika maneno yangu nikaipa artificial intelligence iongee na ikatumia maneno kuongea. Kwa hiyo utaamini kwamba ni mtu halisia, kwamba yupo huyo mtu, lakini kiuhalisia ni kwamba huyo mtu hayupo. Sasa tunakoelekea ni kwamba artificial intelligence itaweza kutengeneza mpaka videos za watu. Kwa hiyo ina generate picha ya mtu, ina generate video ya mtu na maneno akaongea, na inaweza ikawa rahisi sana kutumia hizi video kufanya utapeli. Sasa kwa mtu wa kawaida itakuwa ni ngumu kutambua kwamba hii ni video ya uongo, hii sio video ya ukweli, hii ni video ambayo imetengenezwa na artificial intelligence. Kwa hivyo huyu mtu anayetengeneza hii video ni kwamba anakuwa anamiliki hati miliki zote, haki miliki za ile picha ambayo imekuwa generated na artificial intelligence, ile video, ile picha, yule character, yule avatar ndo ambaye unamuona anakuwa anamilikiwa. Tuseme ni mimi nimetengeneza hiyo content, basi maana yake ni mimi nitakuwa na haki miliki ya ile artificial intelligence, ile avatar ambayo imetengenezwa na artificial intelligence. Sasa mtu anaweza akauliza kwamba artificial intelligence inaweza vipi kutoa hizi picha unique kila mara, hata kama ni za sura za watu. Kuna vitu vitatu ambavyo tayari binadamu tulikosea katika kutengeneza artificial intelligence. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwepo ilitakiwa kifuatwe hivyo ni kwamba artificial intelligence haikutakiwa kuweza kupata access ya internet. Hii tayari kosa la kwanza tulifanya, artificial intelligence ina access ya hii internet. Kosa la pili ni kwamba tusitumie artificial intelligence moja kuweza kucontrol artificial intelligence nyingine, na hii tayari inawezekana, ambapo unaweza kugenerate prompt na ChatGPT, hiyo hiyo prompt ikatumika kugenerate prompt nyingine katika Google Bard au artificial intelligence zingine. Na kitu cha tatu ilikuwa ni kwamba tusiruhusu artificial intelligence iweze kuandika code.
Kwamba iandike programs mpya. Na hiki ni kitu ambacho kingine tumekosea. Sasa nitazingatia sana hii ambayo tunasema imeweza ku access internet. Artificial intelligence kuweza ku access internet maana yake ni kwamba ina unlimited amount of data ambayo inaweza ikazitumia kutengeneza content mpya. Sasa inachokifanya ni kwamba kuna picha yangu mimi, kuna picha yako wewe, kuna picha yule mwingine, kuna picha yule dada, yule kaka na watu wengine wengine wengi. Inazichukua kwa pamoja hizi picha, alafu inatoa picha ya mtu mpya ambaye hajawahi kuwepo duniani. Kwa hivyo yenyewe inachukua picha zote zilizopo online, inatengeneza content mpya. Sasa fikiria idadi ya picha ambazo zinakuwepo online. Fikiria kwamba mfano Instagram tu peke yake kuna picha zaidi ya milioni 1 zinakuwa uploaded kila dakika moja. Sasa inakuwa na unlimited amount of data ambayo inaweza ikazitumia ili kutengeneza hizi content mpya. Na hiyo sasa inatuleta katika lile swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Je, artificial intelligence itaweza kuchukua kazi za watu? Hili swali lina majibu mawili, ndio na hapana. Yote ni majibu sahihi. Inategemeana sana na kazi unayoifanya. Kazi ambazo zitachukuliwa sana na artificial intelligence ni zile kazi ambazo ni kama tunasema zinaboa, ni kazi ambazo unaifanya kila siku, kitu kile kile kinajirudia rudia. Hizo ndo kazi ambazo zinaweza zikawa automated kwa urahisi. Kazi kama secretaries au kufanya assembly katika viwanda, hizo ndo kazi ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa urahisi sana na artificial intelligence. Lakini pia kuna uwezekano kwamba artificial intelligence itatengeneza kazi nyingi zaidi ya kazi ambazo itachukua. Inategemeana pia na ni kazi za aina gani. White collar jobs ndo zitachukuliwa sana. Sasa ninapoongelea kwamba inaweza katengeneza kazi nyingi zaidi, ni kwamba tukisema tuwaondoe binadamu wote kama wale data correctors katika kazi zao, ni kwamba artificial intelligence kuna sehemu itafika itakuwa inakosa data za kujibu maswali kwa usahihi, kwa sababu data zote ambazo artificial intelligence inatumia mpaka sasa hivi ni zile ambazo zimetokana na binadamu kuzijaza. Artificial intelligence ndio ikatumia data hizo ili kujifunza. Ukiondoa watu wote kazini, unapunguza uhalisia wa zile data, ambapo artificial intelligence itaelekea kwenye kitu tunaita hallucination. Inaanza kutengeneza vitu ambavyo havipo, au hata majibu yake yanakuwa hayapo katika uhalisia. Inakuwa inakujibu vitu kulingana na vile yenyewe inavyoona sawa, sio vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hivyo binadamu ni lazima wataendelea kuwepo, na hata OpenAI wanasema kwamba wataendelea kuajiri watu wengi kwa ajili ya kukusanya data, kujaza, ili artificial intelligence iendelee kujifunza sana na sana. Ili artificial intelligence iwe fully autonomous, isiweze kumuhitaji binadamu, maana yake ni kwamba inabidi iwe sentient, iwe kama binadamu. Na tukishafikia hapo sasa, nadhani ndo tutaelekea kule kwenye vitu ambavyo huwa tunaviona kwenye movies, vitu vya kwamba artificial intelligence, marobot yamechukua kazi zote za binadamu, binadamu tumefanya watumwa, ndo vitu kama hivyo ambavyo tutaelekea huko. Lakini mpaka sasa hivi sio rahisi artificial intelligence kuchukua kazi zote za binadamu. Ni baadhi tu ya kazi ndizo zinachukuliwa. The human factor katika kazi, hicho ni kitu ambacho huwezi kukiondoa moja kwa moja. Na yani yule mtu ambaye anakuwa msumbufu kwa faida kazini, yule mtu ambaye analeta maoni ya kibinadamu kazini, ni lazima ataendelea kuwepo. Ni vitu ambavyo artificial intelligence haiwezi kufanya. Artificial intelligence iko objective zaidi ya kuwa subjective, na kazini mara nyingi kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe subjective badala ya kuwa objective. Kwa hivyo artificial intelligence kuchukua kazi zote za binadamu ni swala ambalo ni gumu kidogo, haliwezi kuwezekana kabisa kabisa kwa 100% au hata 50 leo au kesho. Ni swala ambalo bado litachukua muda mrefu.